Tunaona Harmonize ameweza kujitoa hadharani na kuweza kuongea na mashabiki zake. Hii ni baada ya mambo kadhaa ambapo wasanii wanapewa lawama na mashabiki kwa kuwa kimya kwa kipindi ambacho kilitokea, na tunaona kuna vurugu zilitokea na kuna maafa yaliweza kupita. Sasa tunaona msanii kutokea pale nchini Nigeria, huyu ni Davido, aliweza kutumia dakika moja kwenye show yake kule Atlanta na kuweza kuwaombea wale ambao walipoteza maisha huku Tanzania, ambapo tunaona kitu alichokifanya kimeungwa mkono na mashabiki wengi hasa kutokea Tanzania, kwa sababu walitegemea kuona wasanii wao wangeweza kufanya kitu kama hicho na pengine wangeweza kujitoa kwa kiasi kikubwa, na kama alivyofanya Davido, mtu ambaye ni Nigeria, sio Mtanzania, ni kitu ambacho wengi wanaona kabisa kwamba huyu jamaa pengine ana upendo mkubwa sana. Sasa nakumbuka, lakini hata kwao Nigeria kuna maafa pia yameweza kutokea, yani sio hapa tu Nigeria ndio usiseme, kwa sababu kule bwana kuna vikundi vya kutosha vya waasi ambavyo vilivamia makanisa mbalimbali, tunaona shule mbalimbali ziliweza kuvamiwa na kuna watoto waliweza kutekwa. Kwa hiyo kule ndo mambo ni moto sana, lakini pia hilo jambo la Davido kuliombea taifa la Tanzania katikati ya show na kuambia mashabiki watumie dakika moja kwa kumbuka wale ambao walipoteza maisha ni kitu ambacho kiliweza kumgusa sana Harmonize, na akasema kabisa kwamba Watanzania kwa kweli hiki ni kipindi kigumu, na kiukweli anamshukuru Davido alichokifanya, lakini pia akawaombea heri wale ambao walipotea, wale waliotangulia. Lakini tunajua yuko pale nchini Nigeria, yuko pale nchini Kenya. Tunaona yupo katika project zake za muziki, lakini katika announcement hiyo ya Harmonize aliweza kushuka chini, na kwa namna moja ama nyingine wengi wamelichukulia swala hili kama positive. Sasa basi, bila kupoteza wakati watu waliweza kutoa maoni yao. Sasa kwa kuwa Harmonize ametoka hadharani na kusema kabisa kwamba anawiwa kuweza kuwaomba wale ambao walipoteza maisha na waombe kwa Mwenyezi Mungu na vitu kama hivyo. Sasa basi wananchi nao pia wakaja wakasema Davido had a moment of silence for Nigeria, not Tanzania. He did it for that his country, who is lying and misleading you that Davido did a moment of silence for Tanzania. It was for his own country. Davido could have a moment of silence for Nigeria because he doesn't live in Nigeria, he lives in Atlanta. Kwa maanake ni kwamba Davido, kwa ambao hamjaelewa ujumbe, anasema kwamba Davido ni kwamba aliongea, alisema watu wakae dakika moja kwa ajili ya kuliombea taifa lake la Nigeria. Lakini watu wasiofahamu ni kwamba Davido yeye haishi Nigeria, yeye anaishi Atlanta Marekani. Kwa hiyo ni alichokifanya ni kwa ajili ya Nigeria. Sasa mmoja sema she's not mmoja kaandika kwamba Harmonize acha kupelekeshwa na miemko. Davido aliombea Nigeria sio Tanzania. Hivi hata wewe msanii mkubwa hujui kufuatilia vitu, unatia aibu. Mmoja kaandika kwamba we don't sign TZ artists, our own artists is Juma Jux only. Tanzania you destroyer your artist by hating Jux and his wife, your people. Kwa hiyo hapa tunaona kama wa Nigeria wameweza kumwingilia kati. Mwezi anapita na Davido Kitanzania ila utaila ghafla Harmonize anataka kuwa muhaini dakika za jioni. He is saying a lot of nothingness. Mwezi man said a whole thing without say a word. Au sio bana? Mmoja kaandika, at this point I don't know what to say. Again, Tanzania is the country that has sitting president yet ruled by an outsider, and you think they can reason on their own, make a constructive criticism. I've learned that to argue with most of them on a sensitive issue is a total waste of time. Kwa hiyo tunaona hapa Harmonize ameweza Ameonekana kuchambwa na Wanaijeria sasa, au sio bwana? Kwa sababu yeye sasa amemzungumzia Davido, manake wa Nigeria sasa hapa nazungumzia wanatoka kule nchini Nigeria, wameonekana kumjia juu Harmonize. Anasema kwamba huyu jamaa anatafuta kiki kwa sababu wao wanafahamu yeye jamaa Davido alizungumzia Nigeria wala sio Tanzania. Kwa hiyo aache kupotosha umma. Mmoja anasema kwamba Shobodundo anataka kutoa nyimbo huyo asipite na upepo mwenzie. Kwa hiyo hapo ni kwamba kumbuka alikuwa na album that one. Kulikuwa kuna ngoma na kipindi hiki tulikuwa tuna enjoy album mpya ya Harmonize ambayo inakaribia kutoka, lakini sasa ameahirisha. Ameahirisha kutokana na mambo ya hapa na pale yaliyo nje ya uwezo wake, na anasema kwamba atasogeza mbele hiyo album kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba bado mambo hayajawa shwari, kwa sababu hawezi kutoa album. Kwa maono yake inaonekana anataka mambo kwanza yakae sawa, alafu baada ya hapo aweze kuweza kutoa album. Mambo yakishakuwa shwari kabisa, basi aweze kutoa album. Sasa nani atakayemfunga paka kengele? Nani atakayelianzisha? Kwa sababu tunaona mambo yamezidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunaona wasanii bado hawajatoa project yoyote. Yani inaonekana kabisa kwamba hapo sasa mambo yanawezekana kuwa magumu kwa upande wa wasanii, kwa sababu tunaona ni kama mashabiki ni kama wamewakataa, na tunaona hata media mbalimbali zinazungumzia hilo jambo, kwa sababu tunaona mwamko wa mashabiki kwa wasanii ni mdogo sana. Ni mdogo sana, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Harmonize, Diamond Platnumz na wengineo wameonekana kuangalia namna gani ya kuweza kufanya mambo yakawa sawa. Sasa kutokana na hayo yote ndio hivyo, Wanaijeria wamemjia juu na tunaona wameweza kumchamba vibaya mno, na tunaona inaonekana kabisa kwamba hapo ndo moto utazidi kuwaka. Sasa yeye alikuwa na project ya album mpya, lakini kama endapo angekuwa ametoa album basi mambo yangekuwa mazuri, lakini sasa aliangalia upepo akaona kabisa kwamba vurugu na za hapa na pale zinaweza zikaharibu investment nzima. Kumbuka msanii anapotoa project mpya inagharimu pesa nyingi sana. Sasa mapokeo yakiwa mabovu, basi mambo nayo pia yanaendelea kuwa mabovu kwa upande wake. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na kauli hiyo ya Harmonize? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.